Mama gani utakayenizika mie?
Mama, mama, kwa nini unajiliza mamangu?
Zaina, nilitegemea nyie ndio mtakaonizika.
Ah, mama Zai katoka, lakini mi sipendi unavyolia mama, eh? Kwa nini ujihurumie?
Nakwambia ni wanani mwanangu.
Unakufuru sasa mamangu. Si tunahangaika kwa ajili ya kumponya kaka. Unaona tunavyohangaika watoto wako. Lengo ndugu yetu awe katika hali nzuri. Sasa unavyokaa na kuanza kujiliza, na we mwenyewe pia una matatizo yako, eh?
Angalia umri ulioko nao Zaina mwanangu.
Ah, usifanye hivyo bana mama, usifanye hivyo.
Ah, mjomba.
Naam.
Shikamoo.
Marhaba, salama.
Salama tu. Yaani afadhali nimekukuta.
Haya, kulikoni? Maana mimi ndio natoka hivi.
Unajua mjomba, kuna kitu kinanichanganya sana. Na tena kinatia dosari katika familia yetu.
Jambo gani tena hilo? Maana nyinyi hamuishiwi sera.
Sikiza mjomba. Hivi unafahamu kuwa shemeji mume wa Masa ana miezi miwili sasa hivi haoni?
Hilo sina taarifa kusema ukweli. Sijui.
Alafu kitu kingine, familia yetu sisi ndio inahusishwa kuhusiana na hilo tatizo lake.
Sasa wewe kama inakutisha inakuhusu nini? Mimi nifikiri unaniambia kwamba kuna mtu kafa. Kumbe mtu macho haoni. Unajua unanichelewesha kilabuni wewe. Ha? Unanichelewesha, mimi nataka niwahi. Sasa wewe tena mambo haya mtu sijui kapasuka macho, sijui macho haoni. Mimi atanihusu nini?
Sasa mjomba, jambo dogo hili.
Bana we, mtajua wenyewe jinsi ya kufanya huko. Sasa mtu kama macho haoni, mumpeleke hospitali basi au kwa mganga kienyeji. Nakuja kuniambia mimi.
Wajomba wengine chenga kweli yani.
Hata ukiwachenga pumba, mimi sinaambia hayo mambo yenu, malizeni wenyewe huko.
Dada, kuna nini? Mbona unitisha?
Zai, hakuna jinsi mdogo wangu, tumsaidie Malela.
Unamaanisha turudi tena kwa mganga?
Ndiyo mdogo wangu,
Sasa nani atakayelala na mganga?
hatuna budi, ni lazima tufanye, na itakuwa siri yetu mdogo wangu.
Sawa dada, mimi nitajitolea, lakini iwe siri yetu, asijue mtu.
Na kuahidi mdogo wangu, itakuwa siri. Sawa.
Haya mazao mwaka huu sijui kama tutavuna, maana mvua zimechelewa, lakini Mungu amtupi mja wake.
Hali yako kiongozi, naona unapalilia. Habari yako mzee mwenzangu, naona unapalilia, sijui unang'olea.
Mimi mzima tena, nashukuru kukuona. Hivi mzee Bondo, unaelewa kwamba mkweo Malela anaumwa?
Ah, nifikiri unaambia kitu gani? Acha aumwe, mimi hata alinihusu.
Alafu wewe muda wote kichwa kimejaa maji, hata utambui dunia inapokwenda.
Ila mimi nimekwambia alinihusu. We pambana nalo.
Lakini unatambua kwamba wewe ni mjomba wao. Wewe ungepaswa kuwa mstari wa mbele kusaidia, alafu sisi wengine ndio tukusapoti wewe mzee mwenzetu.
Nimesema sawa, lakini wewe hilo pambana nalo lako hilo.
Jamani,
No, hata kunurushia vitu vyangu vitoka.
laana zingine Mungu apishilie mbali.
Mimi nasimua hapo mdogo mdogo.
Yaani mtu hajitambui kabisa.
Mzee, unaongea na nini huyo chapombe wa kijiji?
Huyu mzee mwenzangu yeye anatuangusha kweli. Anauguliwa, hajali, yeye saa zote kichwa kama hayupo duniani.
Baba, huyo mwezi kabisa. Hapa kijijini kote anajua kwamba huyo ni chapombe wa kijiji.
Huyo umuwezi.
Mganga, jua mdogo wangu kafanya hiki kitendo sio kwa kuridhika, ni matibabu. Unatuhakikishia kabisa ndugu yetu atakuwa vizuri?
Na ndio maana nimewaambia mrudi baada ya siku 3 hapa. Sijui unanielewa? Na ole mkiuke masharti. Siku 3 mrudi hapa. Mnaweza kwenda.
Mwanangu Malela, vipi baba, unaendelea?
Mama.
Mwanangu, jikaze.
Karibu mama.
Asante mwanangu.
Karibu sana. Shikamoo mama.
Marahaba. Unaendeleaje Malela?
Ah, mama, mimi hali yangu bado. Kwa hiyo kilichobaki mimi ni kulisindikiza jua tu mamangu.
Haya, na huyu mkeo kaenda wapi?
Ah, mama, kiukweli hata sitambui alikokwenda. Nafikiri atakuwa kwenye mihangaiko yake tu huko, maana kila pakicha hatua gani hata kusalimiana inakuwa ni bahati, anaondoka tu.
Malela,
Naam mama,
mimi ni mama yako mzazi.
ni kweli.
Kama nisingekutoa hapa duniani, usingeliona hili jua. Naomba nihadisie kila kitu, chanzo cha ugonjwa wako.
Kiukweli mama, sijui, hakuna ninachokikumbuka, ila kwa kumbukumbu zangu ninachokikumbuka ni
Sasa unakwenda wapi?
Unataka niende wapi? Nimekwambia usinifuate fuate.
Lakini mme wangu, tukae tuyaongee, tuyamalize, tujadiliane, eh? Sasa hebu angalia jua lote hili, unakwenda wapi? Na sio kawaida yako.
Hebu tizama unavyoangalia, unavyozungumza. Jana tumeyazungumza haya, yanaingilia huku yanatokea huku. Mimi nakuhangaikia jua langu, usiku wangu, mvua yangu, yote hiyo nakuhangaikia wewe. Lakini bado naona kama nafanya umalaya tu.
Tatizo sasa, tatizo lake huo muda wa kukaa hapa nyumbani huna. Hata mimi nakuwa na hamu ya kukaa na wewe, lakini wewe kila muda unaingia unatoka, unaingia unatoka. Nina haki ya kusema lakini eh? Sasa nakwambia hivi, leo mimi sibaki hapa, tunaondoka wote. Ndio. Ni Maria, nimekuita dadangu, nipe ushauri. Ndio. Yaani mume wangu simuelewi tena, simuelewi kabisa. Mume wangu nimeanza naye muda mrefu, tumeanza maisha muda, lakini sasa hivi hakuna kitu nitakachomwambia anisikilize, hakuna ushauri nitakaompa anisikilize. Amekuwa hanisikilizi, hataki kunielewa hata kidogo. Yaani sijui hata nifanye nini.
Mdogo wangu, tatizo wewe ni mwoga sana. Ukiamua kufanya kitu fanya hapo hapo. Unapokuwa unaogopa utabaki hivyo hivyo. Na isitoshe ukimchekea hela zake wanakula wengine. Changamka kidogo.
Na ni kweli inawezekana.
Changamka kidogo.
Haina shida, ngoja tuondoke. Ndio.
hicho ndio ninachokumbuka mama.
Pole sana mwanangu.
Asante sana mama. Wadogo zangu hawajambo nyumbani, lakini.
Leo ni siku ya pili
Na kesho ni siku ya tatu, mganga amesema turudi tena kule.
Ujue zaidi mdogo wangu, bora ulivyonikumbusha. Nilijisahau kabisa. Inabidi tuondoke mapema.
Wanangu mmeamkaje?
Salama. Maskini mama yangu, naona unajivuta.
Uzee tena wanangu.
Pole.
Asante, nimeshapoa.
Haya, utokako?
Kwema kabisa. Haya. Wanangu, mimi naona hali ya mwanangu inakuwa sio nzuri. Yaani kila siku ninawaza, naona hali inazidi kuwa mbaya, sijui kama mwanangu atarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Ni kweli mama, sisi tunajitahidi kumhangaikia kaka. Naamini hali itakuwa nzuri kesho.
Mama, usikate tamaa. Tulikuwa tunajadiliana hapa na mdogo wangu, na hivyo kesho tunarudi tena. Mambo yatakuwa sawa tu.
Mnasema kwa mganga, kwa mganga tu, wakati Mayele anazidi, hali yake inazidi kuwa mbaya.
Hivi Zai, si tulishafanya hii tiba? Kwa nini hali ya kaka haiwi nzuri? Kila kukicha inazidi kubadilika.
Kwadiganga lya mwisho niko kulailo makuwa. Kwadiganga lya mwisho niko kulailo makuwa. Kada mwisho niko kulailo makuwa. Kwadiganga lya mwisho niko kulailo makuwa. Karibuni. Kapo.
Mganga, ulisema baada ya siku 3 turudi ndugu yetu atakuwa yuko vizuri, lakini tunaona hali inazidi kuwa mbaya.
Mmekosea masharti. Mmekiuka masharti.
Mganga, mbona sikuelewi? Ulituahidi kwamba siku ya tatu tuwe hapa na tushafika ndani ya hizo siku tatu. Hatujapitisha hata siku moja. Hayo masharti tulokiuka sisi ni masharti gani?
Nyota imepinduka.
Imepinduka. Kivipi sasa?
Nyota imepinduka na wewe ndio wa kuisafisha nyota.
Mganga, mimi niko tayari. Hata uniambie hizo dawa zinatakiwa kufanywa saa 8 za usiku, nitaamka kwa ajili ya uzima wa ndugu yangu. Nisaidie mganga. Ndugu yetu yuko katika wakati mgumu, anateseka.
Sawa. Kama uko tayari sawa. Natakuwa wewe ndio utembee na mimi. Nasikia? Haya, pita chumbani. Sasa hapo mko sawa kabisa. Yote yamesafishika. Sasa mnaweza mkaondoka mkaenda.
Na tukishaondoka mganga, kuhusu ndugu yetu kweli atapona?
Atapona kabisa.
Tunatakiwa turudi lini tena?
Ili upate matokeo kwamba hali ya mgonjwa iko vizuri au la. Tunataka tujue turudi lini.
Nakwambiaje? Hilo swala ondoa shaka, mimi nimewaruhusu mwende.
Dada, kulikoni? Mbona umejinamia?
Mdogo wangu wewe acha tu. Zai mdogo wangu, ya dunia ni mingi. Kila ninavyowaza hata siyamalizi.
Huko nilikotoka hali ya kaka inazidi kuwa mbaya.
Wewe
Ndiyo, hamna mabadiliko yoyote.
Zai bwana usinitanie.
Hapa nipo nimechoka hatari.
Toba.
Hapa nilipo hata sijielewi mwenyewe.
Kwa hiyo tumefanya kazi ya bure.
Kazi ya bure. Halafu kingine dada,
Huyu mganga mdogo wangu ni tapeli. Hana uganga wowote. Kiukweli. Tiba zote zile hamna mabadiliko.
inataka hamna mabadiliko yoyote. Halafu dada, mimi sijielewi mwenzio mwilini kwangu, yaani najiona niko tofauti kabisa.
Naona dada zangu mmetulia tuli. Hivi kina dada, kuhusu kaka Malela tunafanyaje?
Hebu na wewe usituvuruge. Umetukuta hapa tunaongea vitu vya maana, unaleta tena ujinga wako. Hebu nenda bwana.
Na wewe leo kutoa ushauri eti tunafanyaje? Siku tunachokijadili wewe kwako kinakuwaga kibaya. Yapi yamekukuta mpaka leo unakuja kusema tunafanyaje?
Ah,
Bwana nenda.
mimi mnanichukuliaga nani eh? Sijielewi, si ndio? Ah, endeleeni.
Kwenda huko. Kaka nywa maji ya chooni leo anakuja kutuuliza tufanyeje?
Saa zote sisi tunahangaika tuone.
Toka lini? Sasa kutuvuruga akili sisi.
Ndio hivyo. Nimejikuta tu sijielewi.
Zai mwanangu, ninavyokuona kama una mimba lakini hutaki kusema.
Ndio mama. Lakini sio mimi peke yangu, hata dada pia.
Ha? Ya dada tena yametoka wapi? Ina maana umetoka naye huko ulikotoka?
Hapana mama. Hata si hatuelewi. Yaani hapa tumechanganyikiwa kabisa.
Katolondo negala kwa mame katolondo pe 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 katolondo. Aya wakawle. Oh oh oh. Karibuni. Karibuni. Kaeni hapo. Karibuni sana.
Asante sana
Karibuni.
mganga. Sisi tumekuja, tuna ndugu yetu ghafla tu amepata tatizo, haoni.
Sawa. Sawa. Dawa ipo lakini ni ngumu sana.
Tusaidie mganga, tusaidie, tuna shida.
Mtaalamu, sisi tunataka ndugu yetu apone kwa hali yoyote ile, tupo tayari.
Sawa. Dawa ipo lakini natakiwa dada yenu mmoja alale na mimi. Hey! Alale na mimi. Ndio swali hiyo dawa inaponesha.
Njia nyingine hakuna mganga.
Ndio nishasema dawa ndio hiyo tu.
Ui. Mama, vipi tena? Toka nyie watoto mnanivuruga tu.
Tusamee mama.
Na huyo kwa mganga huyo ni wapi?
Ndio, habari za hapa shemeji.
Ah, salama, karibu shemeji.
Asante.
Mungu.
Dadangu yuko wapi sijui?
Ah, hapana. Dada yako hayupo. Ndio hivyo kaondoka kwenda kwenye mizunguko yake. Kila pakicha tusemeshane, anaondoka tu. Vipi, kuna mapya gani?
Subiri, kuna mambo bwana nimekuletea hapa shemeji.
Fungua mdomo shemeji.
Eh?
Fungua. Hakikisha una meza vyote vilivyokuwekea humo ndani.
Yaani shemeji, mpaka dawa zinanichosha tangu nimeanza kuzinywa.
Shemeji, unajua wanasema dawa sio chumvi, yaani huwezi ukapona siku hiyo hiyo. Naomba na ujaribu na hii hapa.
Haya bwana, acha tuendelee kumuomba Mungu tu.
Mambo mengine vipi lakini shemeji yangu?
Mambo bado bwana.
Bado.
Dada yako kila pakicha ni mtu tu wa hivyo kukasirika. Hatusemeshani. Basi ndio hivyo.
Pole sana shemeji. Pole sana. Mimi tangu nilipokuja siku ile, lakini sasa nikajua hasira si hasira. Vipi tena shemeji?
Naona inavuruga.
Inavuruga eh? Pole bwana, ndio hivyo, nadhani ndio itakuwa inafanya kazi. Vipi tena shemeji? Twende basi chooni. Pole sana. Pole sana shemeji. Pole. Pole sana shemeji yangu. Pole sana. Pole pole pole.
Nasikia tumbo jepesi.
Pole. Vipi shemeji? Vipi?
Eh?
Vipi?
Naona shemeji.
Eh?
Naona.
Unaona shemeji?
Eh.
Kweli unaona shemeji?
Naona shemeji.
Ah, wasiara.
Kweli tena.
Ngoja ngoja. Nimevaaje?
Eh?
Nimevaaje? Nimevaaje?
Umevaa t-shirt nyeusi,
Eh.
bendera ya taifa kichwani na njano hii.
Ah, shemeji kweli umeona.
Asante sana shemeji. Asante sana shemeji yangu. Mungu akujalie sana shemeji. Mwenyezi Mungu akujalie.
Sawa. Usiniombe mimi. Twende kupeleke kwa yule aliyenipa dawa.
Huko.
Twende kupeleke kwa aliyenipa dawa.
Mungu akujalie sana shemeji. Aisee.
Doris, vipi kwema?
Kwema, vipi?
Naona unachota maji kivivu, vipi unaumwa au?
Yaani nimechoka sana.
Pole sana.
Hivi Doris, ulikuwa unaongea na nini huyu jamaa?
Wewe unataka niongee naye nini huyu?
Ni maongezi tu ya kawaida.
Unaonekana unapenda sana ushari wewe.
Hivi Doris, mjomba mama Elena anaendeleaje?
Kwa kweli hali yake bado ile ile.
Mungu amponye kwa kweli.
Cha muhimu tu tumuombee.
Salimia dada Nzai.
Haya, sawa.
Babu. Babu.
Hapa kwema.
Umekuja kilingeni kule haupo.
Ah, nimetoka kidogo. Karibuni.
Habari ya sasa?
Salama. Habari yenu?
Safi, naona leo umeamua kuhamishia ndani.
Nilikuwa na mapumzika kidogo baada ya kutoka pale. Ikabidi nije. Karibuni sana. Ha, dada. Ha, dada.
Umejificha kijiji cha pili kiuonekani kabisa.
Dada, baada ya kutoka kule ikabidi nihamie kijiji hiki cha huku.
Dada.
Huku mtofu.
Mwache mteja wangu.
Mteja wako nini mke wangu huyu wewe?
Mke wako vipi? Huyu mteja wangu bwana.
Hebu usiniletee bwana za kuleta hapa. Mke wangu huyu afu na mteja wako kivipi? Wewe umekuja kulimwaga nani?
Mama, mganga Nyalo tupa mimba ndo huyu.
Ha? Kaka, umefanya uganga utapeli mpaka unatembea na wajomba zako wote wawili?
Mama, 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 usife mamangu, tusamee mama. Mama, tuliyafanya yote kwa ajili ya kumsaidia kaka apone.
Jamani, kwa kweli haya ni mawazo mgando. Yaani wote wawili mnatembea, mtu na wifi yake mnatembea na mganga.
Mama.
Martha.
Mama, amka basi.
Dada.
Haya, nyumbani. Martha, nyumbani. Nyumbani. Wewe. Sijui nimtafune huyu. Afu uganga wenyewe ni wa kitapeli kama jinsi mama anavyozungumza hapa.
Wewe ndio Mzee Bondo, mchafuzi wa hapa kijijini. Haya, tumekuletea mimba yako.
Sasa mbona amekuwa hayo
Hivyo, tumekuletea mimba yako.
Zai mke wangu. Hivi nao unatembea na mzee Bondo?
Jamani.
Ana mimba? Wewe binti, hiyo mimba ya nani?
Ya mzee Msuya.
Haya, sasa
Kumbe nilikuwa naambiwa haya maneno nikasema sio kweli, kumbe ni ukweli unafanya hivyo Msuya. Wewe Msuya wewe ulikosa nini kwangu Msuya?
Ni shetani tu, ni shetani tu kanipitia.
Nilikosa kwangu Msuya, unanizalilisha. Hebu muone mtoto alika na mtoto wetu wa mwisho.
Mke wangu ni shetani tu kanipitia, nisamee.
Unanizalilisha.
Nisamee mke wangu.